Haya basi, karibu tena Radio Jambo msikilizaji. Ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34. Kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi, ambapo tunaingia patanisho. Tayari nimesoma SMS ya huyo ndugu ambaye anasema alikosana na huyu mke wake 2018 na anasema hata haelewi ni kwa nini walikosana, kwa sababu ameandika pale kwa kosa ambalo hata mimi sijui ni nini nilifanya. Ha? Huyu ndugu yani ajui alifanya nini, alipata tu amekosana na wametengana. Sasa miaka 4 baadaye amesikia mwanadada anataka kuenda Saudi Arabia. Sasa nataka eti wapatane kabla aende. Kwa hivyo ningependa kumpigia bwana Frederick ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, ningependa kumpigia Frederick. Naomba Frederick tafadhali, mahali ulipo, shika simu yetu ili tuzungumze, utuambie kilichotokea na tuone kama utaweza kupatana.
You're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Sasa
Safaricom is for you.
kwa nini namba ya Frederick inakuwa busy jamani?
Halo.
Hey, Frederick, habari gani?
Salama sana Gidi.
Nimeona hii message yako, sasa nakuuliza, unataka kurudiana na huyu mwanadada kwa sababu umesikia anaenda Saudi Arabia ama ni kwa nini?
Hapana, unajua tumekaa na yeye kwa ndoa kama mwaka mmoja, na jana tulikuwa tunajaribu kuongea na yeye, hakuwa anashika simu, so ni message ndiyo alikuwa ananitumia, akaniambia ati kwa heri, yeye anataka kwenda Saudi Arabia, enda achikalishwe kwa atafuta pesa. Nikamwambia kabla aende, naomba tu anisamee kama nilimkosea. Na sijui jambo ya nini kosa ambayo nilimkosea
Na unasema mlikosana 2018.
2018 juu alikuwa nyumbani akaniomba fare, akaniambia anataka kwenda kutembelea mama yake. Nikampatia. So after yeye kufika huko akanitumia message akaniambia amefika. Nikamuuliza utakuja lini, hakuchukua hata simu. Akaniambia fanya ukikaa hivyo nitakupigia simu wakati ambayo atarudi.
Okay. Okay, bwana Fredrick. Mtu ambaye mlikosana 2018 hadi wa leo hamjaweza kurudiana. Sasa jana ndio mliongea, unaniambia unataka kumwomba msamaha kwa sababu anaenda Saudi Arabia. Huoni kama hii story yako haingiani?
Okay, tunaongeanga, lakini unajua tunatumianga message. Nikimpigia simu huwa anakata.
Kwa nini hajai rudi kutoka hizo miaka 4?
Sasa hapo ndio ambapo sijui juu last month alikuwa amenipigia simu akaniambia eti mtoto ni mgonjwa. Nikamwambia ngoja kidogo niende kwa M-Pesa nikutumia pesa,
Kwa hivyo ulituma ama hukutuma?
ambapo sikutuma, nilidelay. So hapo naona kama alikasirika, so nilikuwa naomba anisamee kama nilimkosea,
Sasa ulikuwa unatakaje? Unataka asiende Saudi Arabia abaki arudi kwako ama unatakaje?
turudiane tukaa na yeye pamoja.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Sawa, okay.
Haya, usikate simu. Acha tuone kama huyo mwanadada atakubali. Tunampigia simu baada ya dakika kama moja hivi. Kwa sasa namtafuta Diana ambaye ni mke
Please enter your complete PIN number.
mpenzi wa Frederick, na tuone kama atakubali. Sababu Frederick anasema alimwambia ni kama ana mipango ya kuenda kule Uarabuni, lakini jamaa anasema amekuwa akimbembeleza warudiane. Miaka 4 baadaye imeshindikana. Hello.
Hello.
Hey Diana, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka
Eh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Radio Jambo. Hello.
Eh?
Bado uko kwa line Diana?
Eh. Yes.
Sasa naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Kuna shabiki mmoja hapa ametutumia SMS. Anaitwa Frederick Sichenge, sijui kama unamjua.
Namjua.
Sasa ametuambia sijui mlikosana na angependa sijui muombane msamaha kwa anasema anataka mrudiane.
Eh. Anasemaje?
Turudiane tukianzaje na yeye?
Kwani si mlikuwa wapenzi?
Lakini iliisha.
Oh, iliisha.
Eh.
Hebu shikilia kidogo, naona simu yake ni kama imekatika. Usikate simu eh.
Haya.
Dakika moja tu nimpigie kwa sababu naona simu yake imekatika na nashangaa nini imetokea hapa. Kwa hivyo wacha nimpigie
Please enter your complete PIN number.
ili waongee wakiwa pamoja. Je, kwa nini simu ya Frederick?
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu Frederick nini inaendelea na hii simu yake? Mbona inakuwa busy tena?
Please enter your complete PIN number.
Sasa nimepata mwanadada na yeye anakata simu ama ananiambia ama simu yake imekatika. Tumepata Diana, simu yake inakatika.
Number you're trying to reach is
Halo.
We Frederick,
Yes, pole, simu yangu ilikuwa imekatika moto.
sasa umeweka kwa moto.
Iko charging.
Kwa hivyo unaweza ongea ikiwa kwa charging. Okay, haya, Diana yuko hapa. We Diana,
Halo.
Hela.
kwa hivyo unasema huyu ndugu ni kama mlishaachana eh?
Eh.
Na kuna nafasi mnaweza kurudiana?
Hakuna, kwa sababu alikataa mtoto.
Oh, alikataa mtoto eh?
Eh.
Na sasa hivi ushapata mtu mwingine?
Bado mi nalia mtoto wangu.
Oh, unalea tu mtoto eh?
Eh.
Haya, yuko hapa kwa line Frederick.
Yes.
Kumbe ulikataa mtoto eh?
Hapana, sikukataa kitu.
Haya, ongea na Diana yuko hapa.
Halo.
Wasemaje?
Obolauri.
Umeona unipeleke huko ndo nini ifanyike?
Nilikuwa naomba tufikiane.
Hata ukanipeleka wapi? Hata ukanipeleka kwa Mungu, hatuwezi kurudiana na wewe.
Kwa nini?
Tutarudiana na wewe kufanya nini? Si ulikataa mtoto? Ulikataa na kuja kuona mtoto?
Hapana. Si eti nilikataa.
Eh.
So ndio nimeona tuende Radio Jambo.
Eh.
Watusaidie kama tuone kama tutasarudiana tulee watoto tukiwa wawili.
Wacha nikwambie. As long as ulikataa mtoto na familia yako, mimi nimemlea mpaka amekuwa, nisahau hivyo kabisa. Eh.
So huwezi nipea last chance.
Nikupe last chance ya nini na uko na mwanamke? Wanipigia simu na uko na mwanamke.
Ah.
Sina mwanamke.
Si uko na mwanamke na na watoto mapaja. Tafadhali tuheshimiane. Kama una haja unitafute.
Hapana. Huyo mwenye alikwambia alikudanganya.
Ndio nakwambia kama una haja unitafute. Fare peke yake huwezi kutuma, hata kuja kwa miguu. Wataka nikuja kwa miguu?
Hapana, wacha nitakutumia basi.
Ah, sina haja. Ni tutafute kwenye tuko, ukitupata basi.
Ni sawa.
Okay, Diana, sikuelewi.
Eh.
Mara unasema kurudiana hutaki, tena nasikia fair unafaa utumiwe. Sielewi.
Nilimwambia kitambo antumie fare niende Nairobi, akaniambia alishaoa.
Wakwambia ushaoa. Ashaoa.
Ashaoa yeye.
Uh-huh.
Sasa ikiwa fare hata hivi kutuma, wewe ni mtu aina gani?
Na pia nimesikia hapo ukisema ati ako na bibi na mpaka amepata mapacha.
Ako na bibi mpaka na mapacha.
Ulijuaje hii?
Aliniambia yeye mwenyewe akinitusi. Sasa sijui anatakaje. Mwambie tu ajipe shughuli.
Oh, alikuambia akikutusi.
Ile time namwambia mtoto anataka hii, ananipigia na ananiambia niko na bibi mpaka ananipostia.
Ah, anakupostia, anakutumia picha kwa WhatsApp.
Anaposti na nitoshi, atoshi mboga huyo bana.
Okay.
Ndio maana sikaa na yeye ananifikiria tu mimi.
Haya Frederick.
Yeah.
Sasa nikusaidie namna gani? Umesikia Diana anasema wewe utoshi mboga.
Ai. Ndio nasema angenipea tu last chance hapo ningejikakamua na yeye, hata naweza muendea ama nimtumia fare. Hapo unajua hii baridi ya Nairobi venye ni mingi.
Wewe Frederick uko serious kweli? Kwa sababu unaongea ni kama mtu ambaye
Shida yake hawezi kulea, huyo hawezi kulea.
Hata vile unazungumza una utoto sana.
Yeah.
Una miaka 27 kweli?
Sorry?
Uko na miaka 27 kweli?
Huyo ako na na kitu, asikudanganye hapo.
Niko na 27.
Ha?
Niko na 27.
Nimeona hapo imeandika 27, lakini vile unaongea kama mtoto sana. Unaongea kama teenager.
Hapa ni venye niko kwa mahali watu wako, nilikuwa kwa job.
Kwa hivyo huwezi ongea hata ukiwa kwa job huwezi ongea na heshima. Unataka upatanishe na mke wako, unaniambia sijui mambo ya baridi sijui nini, na mke wako anasema ulikataa mtoto miaka 4 baadaye ndio unakuja tunasema unataka kumrudiane. Are you serious?
I'm serious, Gidi.
Huyo hana huyo bado hajachanuka, mwache bado afanye raha kidogo bado.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello? Diana, uko kwa line? Wote wamekata simu. Hawa hawajakomaa hata kidogo. Hata sisumbuki tena kuwapigia. Wacha tuendelee na mambo mengine, msikilizaji.